Wazee wa zamani, mashehe wa zamani wakisimama wakisoma dua, kama kuna jambo wanalitaka linakuwa. Wale wanaokumbuka mwaka 1995 Mzee Julius Kambarage Nyerere marehemu akiwaaga wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati anataka kung'atuka amwachie Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu ambao ulimuingiza Mwinyi madarakani, aliwahi kutoa historia ya namna alivyovuka shimo lililochimbwa akawa amechinjwa ng'ombe, alafu akaruka damu, akaambiwa na marehemu Shekhe Lamia mzee mwenyewe afunge siku nzima. Na Mwalimu Julius alipofika saa 11 njaa iliuma, akahisi kichwa, akamwambia mzee Lamia, siwezi kunywa chochote kidogo, hata panado siwezi kunywa. Akaambiwa hakuna panado, hakuna uji, vumilia muda kidogo utakula. Na walipomaliza dua hiyo, haikumaliza muda mrefu, Mwenyezi Mungu aliupa uhuru nchi wa Tanzania bila ya kumwaga damu. Ndugu zangu, shekhe huyu alifanya dua ya kuchoma nini? Mchanga. Nataka nikwambieni kitu. Dua ni karama. Dua inabebwa na nini? Na karama. Dua inabebwa na nini? Na karama. Dua haibebwi na elimu kubwa, asikudanganye mtu. Dua inabebwa na uchamungu na karama. Na uchamungu na karama umekaa katika mambo makubwa mawili. La kwanza ikhlas, hofu ya Allah. Lakini la pili kujiepusha na madhambi, hasa yale makubwa. Na la tatu kuishi katika mazingira ya kula vya halali. Hakuna jambo gumu linalotupa shida kama kula vya halali, mavazi ya halali, kulala pa halali. Vitu hivi ni boost, vina boost dua.